Haya, mimi nitapita kila taasisi endapo nitakavyoona, mimi nitasimamia kiasi cha vile ilivyo. Sitakubali kwamba mtu aachiwe afanye vile anavyotaka.
Viongozi wa dini, mashehe na mapadri wametakiwa kuzidi kutoa mafunzo kwa jamii, hasa elimu ya ndoa kabla ya kufungisha ndoa hizo ili kupunguza talaka holela mitaani. Wakati akiyasema hayo, mkuu wa dawati la jinsia kituo cha polisi wilaya Mafia, Mutani Sagati, ameeleza kisiwa cha Mafia kina wimbi kubwa la watoto wanaotelekezwa na baba zao, ikiwa chanzo chake ni kukosekana kwa elimu ya ndoa na uvumilivu, jambo ambalo linapelekea kumnyima haki ya msingi ya malezi bora baba na mama na kuwa mtoto mitaani. Hayo yote yamejitokeza katika mafunzo ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia yaliyofanyika kwa muda wa siku 2 na leo ikiwa ndio mwisho wa mafunzo hayo yaliyo chini ya shirika la Norway Church Aid wakishirikiana na KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani.
Ili sasa ndio jukumu lenu sasa kuhakikisha tunapokuwa tunahubiria watu huko misikitini, makanisani, ina maana sasa tuwafundishe watu kutotoa sana taraka hizi za nini za haraka haraka, kwamba wanapoachana hawa wanandoa wanaingiza jamii katika haya masuala ya ukatili wa kijinsia. Watoto wanataabika, mama mwenyewe anataabika. Wewe umemuoa mwanabinti wa watu, kipindi hicho alikuwa anatakwa na kila mtu, lakini wewe umemzalisha watoto wawili watatu, umemuona tena ana thamani, umemwacha huko.
Hata hivyo, mwezeshaji wa mafunzo hayo Mchungaji John Wambura ameeleza wengi wa wanaume wa kisiwa cha Mafia wamekuwa na tabia ya kukwepa majukumu yao na kupelekea kutelekeza familia zao.
Changamoto kubwa za ukatili wa kijinsia, vichocheo vyake ni mambo makubwa matatu. Moja, tukiangalia matendo ya kingono, mambo yote yanayohusiana na mambo ya kingono, ulawiti na mambo ya ndoa za utotoni na mimba za utotoni imekuwa ni changamoto ambayo inachochea sana ukatili wa kijinsia. Lakini pia nimeona kuna swala zima la utelekezaji wa familia, kwamba wanandoa wengi baada ya kuoa na kupata watoto wanakimbia na kuwaacha na kuenda kuoa wanawake wengine wasiokuwa na watoto kwa kuepa majukumu.
Sambamba na hayo, afisa mradi Agata Lema ametoa wito kwa wale wote walioshiriki mafunzo hayo kwenda kuyafikisha kwa jamii inayostahiki, kwani wao wana matarajio makubwa juu ya kupunguza vitendo vya ulawiti, ubakaji na utelekezaji wa familia kupitia jitihada zao.
Tunatarajia elimu ambayo wameipata watakwenda kuisambaza kwa wananchi na hata katika vikundi vingine ambavyo viko karibu wanavyofanya navyo kazi, ili tuweze kuona matokeo ya haraka katika swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia hapa wilaya ya Mafia.
Baadhi ya waliopatiwa mafunzo hayo nao hawakukaa kimya, walikuwa na haya.
Changu na nitahamasisha wenzangu kutokana na hilo, ili tuangalie watoto na sisi wazazi pia tusiwe changamoto katika swala hilo, kwa sababu sisi ndio kuangalia wale wadogo ambao sio sisi tuanzishe kuhusu na masuala hayo.
Muhali mara nyingi mno huwa unaficha ukweli na muhali mara nyingi mno unaficha haki. Kwa hiyo neno la kuficha haki bado hujatendea haki wananchi, kwa kweli bado udhalilishaji unaendelea.
Mimi ninaiambia jamii kwamba kutokana na hali tuliofikia hivi sasa, ili swala inabidi umuhali tuutoe, haya maswala tuyaanike, yawekwe nje, na kila kosa litakalofanyika kutokana na tatizo hilo litolewe nje, lipelekwe kwenye vyombo husika.
Kutoka Mafia, Hadija Wazir, Haswa TV.